Ndoa mseto. Tunashughulika kuanzia sasa, tunaanza kushughulikia masuala ya ndoa mseto. Kipindi cha nyuma watu wanakumbuka mambo ya kuwekana vimada eneo la Majengo na Kambarage yalikwisha. Hakuna sababu mtu ana miaka miwili, mitatu, minne mpaka wanasomesha watoto shule eti hawafungi ndoa. Kuna nini? Lazima ndoa zifungwe. Ukiona unabanwa hauli raha vizuri, hama eneo hili uende Ngokolo Ngokolo, lakini ukienda Nala unakuta ni hayo hayo, ukienda Mwasele utakuta hayo hayo, ukienda Lubaga utakuta hayo hayo. Si Mungu amesema Waislamu wote ni ndugu? Na tukilisimamia hili tutakuwa tumekosea? Na itikieni kwa nguvu nisikie vizuri, maana naona hapa kasauti kinanyongeka hapa. Tutakuwa tumekosea? Tupatia. Kwa tunaanza kwanza na wale Waislamu kwa Waislamu waliokaa, tena mjitokeze. Kama kuna baba yuko hapa anakaa na mwanamke ambaye hajaona naye, ajieleze, tukamfungishe ndoa. Ndoa nitafungisha bila hata shilingi, sawa? Mchango wangu kwenu ni kufungisha ndoa bure. Na kama kuna mama unakaa na mwanaume mwenzako, mwanaume Muislamu ambaye unamueleza swala la kuoana hataki, basi unatakiwa ulishtakie hilo, bwana, mimi nipo na jamaa yangu. Tena siku hizi wanaita hata wanaekana vimada, wanaitana mke na mme, eh? Mme wangu, mmeoana, sheria ya serikali miezi mingapi sijui? Eti mkikaa miezi mitatu tayari hiyo ni nini? Ni ndoa. Sasa wewe ni muumini wa serikali, muumini wa dini ya Kiislamu. Kwa hiyo tunaanza kushughulikia watu walioikana vimada kati ya Waislamu na Waislamu. Lakini pili, utakuja kukuta kuna wanaume Waislamu wamekaa na mabinti wa kike wa Kikristo, au binti wa Kiislamu imekaa na mwanaume nani? Mkristo. Hili jambo anza kuona sasa ni shida kwako. Hili jambo tunalishughulikia. Nasema haya sio kwamba eti nimeambiwa labda kuna mtu kati yenu hapa nimeambiwa habari zake, hapana. Ukianzia huko mtaa wa Uthmani kote nimezungumza masuala haya. Kwa hiyo ninachosema, kaa na mtu wako, mzungumze, mkubaliane. Ukiona kama ni mwanaume Mkristo hataki kuwa Muislamu ili mfunge naye ndoa, achana naye. Lakini tunaponzwa na kula, akija na kale kasukari na kamchele, unaona ndio umefika, kwamba ukiachana huyu bwana ndio umekufa. Mpaka machokoraa wanaishi, mbona hawajafa? Hawana nyumba, hawana baba, hawana mama, lakini wanaishi. Itakuwa mtu mzima kabisa namna hii, eh? Michael au Peter akusumbue, umfanye yeye ndio Mungu, kwamba bila yeye huishi duniani, ni kitu ambacho hakiwezekani. Kwa hiyo swala hili vile vile tunalishughulikia. Ukiona haiwezekani kuachana naye kwa sababu umeona maisha yako yote anayo yeye, na unaona ukiachana naye basi utapata maisha ya dhiki, nenda kanisani akupeleke ukabatizwe, uitwe mere na wewe ufunge ndoa huko huko, si ndio Mungu wako huyo? Kwa hiyo swala hili pia tunalishughulikia. Lakini la mwisho, siku za nyuma, kina mama mnakumbuka, tuliwahi kupanga taratibu kupitia kamati kuu ya kina mama ilisimamia usafi wa mazingira msikiti ndani na nje kupitia kina mama mitaani. Ilikuwa kila mtaa una siku yake maalum ya kwenda kufanya usafi msikitini. Msikiti ulipendeza, msikiti ulivutia. Wenye kumbukumbu wanakumbuka kwamba waliwahi kwenda kufanya usafi msikitini. Mimi nakaa Ndala hapo jirani na KKT. Pale KKT kila Jumamosi utakuja kukuta Wakristo wanaume na wanawake na fagio zao. Hapa mzee Alesi mzee tunamwonea aibu, lakini pale kanisani mtu kama huyu yupo na nini na fagio, anafajia kanisani.
Waislamu akiambiwa mambo uliyaona wapi haya? Sasa kuing'arisha na kuisafisha nyumba ya Mwenyezi Mungu ni tunu kubwa kwa Muislamu. Ukijalia kwenda kutakasa nyumba ya Mungu, umetakasa mambo yako yote. Kuna thawabu nyingi sana kwa mtu anayekwenda kufanya usafi katika nyumba ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tukimaliza mzunguko wetu huu, tutakaa kutathmini, tutawaita wale mamurshida, viongozi wa mitaa, kina mama, tuje tukae nao tuzungumze nao. Mitaa yote minne ipange ratiba na tuanze kuona sasa msikiti unafanyiwa usafi kila siku, unafanyiwa usafi kila siku. Mazingira ya msikiti si mazuri. Kwa hiyo kina mama, hili ni jukumu lenu. Kuna kazi za kina baba na kazi za kina mama. Swala la usafi nyinyi mna uwezo nalo mzuri zaidi kuliko mwanaume. Kama ilivyo kaburi, vijana wana uwezo mkubwa sana kuchimba kuliko nani? Mlishawahi kusikia msikiti tunatangaza kina mama wote muwahi kwenda kuchimba kaburi mapema? Eh? Na kina baba wote mwende mkaanze kuchambua mchele na kupika. Hilo jambo halipo. Kwa hiyo kuna mambo ya kina mama, kuna mambo ya nani? Ya kina baba. Kwa hiyo suala la usafi wa msikiti ni jukumu la kina mama wa Kiislamu kama ilivyokuwa zamani. Lazima turejee katika mwelekeo wa maelekezo ya dini. Fomu za sensa zinashughulikiwa, zitapokuwa tayari mamurshidi na mamurshida watagawiwa fomu hizo ili kupita kufanya sensa, tutambue Waislamu katika eneo letu la Majengo na Kambarage ni wangapi, Waislamu katika mtaa wa Omar ni wangapi, wa Uthmani ni wangapi, kama ilivyokuwa zamani. Kwa hiyo baada ya kusema haya, siku ya Jumapili kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu ni siku ya zamu ya Masjid Mufti Issa Shaaban Simba ya kuja kuletewa mchango wa maendeleo harakati za dini kutoka katika misikiti yote ya maeneo niliyotaja: Ndala, Lubaga, Mwasele, Bushushu, kule Mwalugoe, viwanja vya Mwadui. Wote hawa siku ya Jumapili wanakuja hapa msikitini kuja kukabidhi fedha. Sasa kwa kuwa tumekwisha rejea kwenye mstari, lile jambo tena sio la wale wanaechangia, hili ni jambo la Waislamu wote. Kwa hiyo tunahitaji Waislamu wote, kina baba na kina mama, siku ya Jumapili hao watakayekuja watukute wenyeji tumetosha. Lakini mkija pitieni hapo Nguzo Nane, hapa Kambarage, yale matikiti, pitieni mananasi, pitieni siyo malimao, leteni pale, huwa vinanadiwa hivyo vitu. Umenunua nanasi shilingi 500, linauzwa mpaka shilingi 10,000. Ile fedha inafanya kazi ya nini? Ya Mwenyezi Mungu. Unakuwa umejiongezea kheri yako mbele ya Mwenyezi Mungu. Lakini mje na akiba shilingi 1,000 moja au 2,000 2,000, kwa sababu baada ya mnada huwa kuna nini? Kuna harambee. Kwa hiyo katika mchango huu huwa tunapeleka kila msikiti shilingi 2,000 2,000. Kuna wenye bahati zao huwa wanapata mpaka shilingi 1,000,000 katika wiki hii moja, 700,000, 800,000, 900,000. Nimeleta mapinduzi makubwa jambo hili la kufanya maboresho ya misikiti yakae vizuri. Kwa hiyo nimemalizia kwa kusema hayo, na muda ni baada ya alasiri. Kwa hiyo tunatakiwa tuswali pale alasiri, halafu baada ya hapo tunaanza mkutano wetu. Na pia huku kuna mawaidha mbalimbali pale, huwa anasaliwa Mtume, huwa kuna